Ya kwanza, kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kumpokea Kristo kushinda dhambi haiwezekani. Yesu ndiye aliyeshinda dhambi na mauti, na huyo ndiye anayekaa ndani yetu. Anapokaa ndani yako, huyo ndiye anayekupa mbinu za kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumpokea Kristo, ni kutubu, ni kuokoka. Unapookoka unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kushinda uovu. Haleluya. Yohana 1 mstari wa 12. Yohana 1 mstari wa 12, Biblia inasema bali wote, tuanzie wa 11, inasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema alikuja ulimwenguni na walimwengu wakakataa, bali wale wachache waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Mtoto wa Mungu ni aliyeshinda dhambi. Kwa hiyo unapompokea Kristo anakupa uwezo. Huo uwezo ndio unaokusaidia kushinda uovu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, maanake anakupa uwezo wa kufanyika mtakatifu. Kwa hiyo ukishafanyika mtakatifu, maanake dhambi kwako inakuwa haina nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini leo watu wengi wanaongozwa sana sala ya toba. Wengine wanaongozwa kwenye mikutano, unakuta kwenye mkutano umeokoka watu 300, watu 400, watu 1000. Wameongozwa nini? Sala ya toba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta mwisho wa siku hawa watu wanakuwa hawasimami, wanaishia kuongozwa sala ya toba na kubaki kusema mimi nimeshaokoka, alafu wanarudi tena mtaani kuendelea na mambo yao. Haleluya. Na kumpokea Kristo ni utayari wa mtu. Sema amina. Ni utayari wa mtu, moyo wake ukiwa tayari lazima aokoke kweli, lakini moyo wake ukiwa hauko tayari, ama ameenda tu pale sababu apone tu magonjwa yake akakubali na kuongozwa sana, huyo mtu hawezi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye ana imani tu ya kuponywa, sio imani ya kuokoka. Kwa hiyo watu wengi wanaongozwa sana. Ingekuwa kuongozwa sana ndio kuokoka, basi watu wengi wangekuwa wameokoka na wamesimama, lakini kuna hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ukimpokea Kristo anakupa uwezo. Kwa hiyo tayari wako ukiwa tayari kwamba sasa nampokea Kristo, moyo wako ukiwa tayari, pale ndipo unapopokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, wa kugeuzwa. Ukiwa unaongozwa kwa kufuata mkumbo ama kwa tamaa yako ama sio kwa sababu na lengo ya kitu fulani, hauwezi kupokea kwa sababu Mungu anakujua. Sema amina. Mungu anachunguza mioyo ya watu. Mungu anaangalia undani wako, anaangalia utu wako ndani, uko tayari? Haleluya kanisa. Kwa hiyo ukimpokea Kristo anakupa uwezo, maanake anakupa nguvu. Ile nguvu ndio inayokutengeneza. Sema amina. Ile nguvu ndio inayokutengeneza wewe, inakufinyanga finyanga, inavunja vunja vitamaa vya ajabu ajabu.
Inavunjavunja uasi, utu ule wa ndani unageuzwa. Sema amina. Baada ya kupokea ule uwezo. Kwa hiyo tunampokea Kristo na uweza wake. Ule uweza wake ndio unaotufanya tuwe watakatifu. Haleluya. Utu wa kale usipokufa, utu wa kale usipoondolewa ndani yako, ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema lazima kila mmoja azaliwe mara ya pili. Ulizaliwa kwa baba yako, ulizaliwa kwa mama yako, kuna uzao mwingine tena, lazima uzaliwe mara ya pili, ndio kumwamini Kristo na kubatizwa. Sema amina. Unapobatizwa manake unazika utu wa kale, unafufuka pamoja na Kristo. Lakini leo hata tendo la kubatizwa lenyewe lazima pia uwe na maandalizi, lazima moyo wako ujiandae. Bwana asifiwe sana. Leo tuna wanaobatizwa alafu wakitoka kubatizwa wanakuwa kama nguruwe, anaenda tena kuyarudia matope, anaona utakatifu hapana, ni uchafu, anaenda kujinani kwenye matope tena, kujigaragaza, anachafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kuokoka ni liko upande wako, lakini pia liko upande wa Mungu. Haleluya. Maandalio ni ya kwako, jawabu linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Usipojiandaa kisawasawa, hata Mungu atanyamaza. Bwana asifiwe. Na unakuta dhambi bado inakuendesha, dhambi bado ina nguvu, bado inakupelekesha, bado inakutuma, bado umeendelea kuwa mtumwa wa dhambi kwa sababu maandalio yako hayajakaa sawa. Haleluya, haleluya kanisa. Kristo hafosi kuingia ndani ya mtu wala halazimishi. Haleluya. Tofauti sana na shetani. Yesu tofauti na shetani. Yesu halazimishi kukaa ndani yako. Ni lazima wewe mwenyewe uwe na utayari. Sema amina. Ni lazima wewe mwenyewe upondeke. Ni lazima wewe mwenyewe uchoke maisha ya dhambi, uyachoke kabisa na kuyakataa. Shetani yeye anajiingilia tu watu usipomkaribisha. Ndio maana hata hivyo umeokoka bado anazunguka pembeni yako. Sema amina. Masadukayo wanajihesabia haki, si tumeokoka, si tunapenda Mungu, si tuna Mungu, lakini hawayaishi yale yaliyoandikwa. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima ukae na kujitafakari kwamba hivi mimi naenda mbele au narudi nyuma. Hata wewe ukiwa na mtoto ukiona haongezeki, haendelei, yuko vile vile toka kalivyozaliwa, kako vile vile, hivi unajisikiaje? Bwana asifiwe. Anamaliza miaka 3, hajui hata kukaa, hajui hata kusimama, hata jino moja hamna. Unajisikiaje kama wewe? Bwana asifiwe. Sisi mbele za Mungu ni watoto, kama vile mlivyo kwenye familia yenu, ni watoto wa baba mmoja, na sisi Mungu, kanisa ni familia ya Mungu. Haleluya. Mungu ndo baba wa kanisa. Kwa hiyo na sisi anatuona kama watoto, tulivyokaa hapa anatuona kama watoto. Na wengine wanakula lakini hawanenepi, hawakui, hawaongezeki, afya zao ni dhaifu. Unakula neno la Mungu, unakula kweli yote, lakini uongezeki, uendi mbele. Una shida gani? Mwangalie jirani yako, mwisho una shida gani? Bwana asifiwe sana. Unapewa lishe zote, unapewa vitamini vyote, lakini bado hunenepi, bado ni yule yule. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Utu asili usipokufa huwezi kushinda dhambi. Usipozaliwa upya huwezi kushinda dhambi. Haleluya. Na usiposhinda dhambi, kumbuka mshahara wake ni mauti, na hiyo mauti ni mauti ya milele, sio kufa katika mwili, kwa sababu hata watakatifu Wanakufa. Haleluya, Bwana asifiwe. Anaposema mshahara wa dhambi ni mauti, sio kufa tu katika mwili. Hata Kristo alikufa, haukuwa mshahara wa dhambi. Haleluya. Kina Petro wote walikufa, kina Elia wote walikufa, kina Elisha wote walikufa. Ile mauti haikuwa mshahara wa dhambi. Haleluya. Mauti anayozungumzia ni moto. Sema amina. Moto wa jehanamu, ile ndo mauti ambayo utapokea, ule ndo utakuwa mshahara wako wa dhambi unazotenda hapa duniani. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo katika maisha yako, kama umeamua kweli kwenda mbinguni, shindana na dhambi, uishinde, utafute mbinu, Mungu atakusaidia, kwa sababu Kristo akiwa ndani yako, yeye ndo kila kitu, yeye ndiye atakaye kusaidia. Kwa hiyo ukiona dhambi bado inakushinda, ujue wewe na Kristo mmepishana. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ujue wewe na Kristo, wewe umeenda kushoto, Kristo amekaa kulia. Kwa hiyo mmepishana, mmefarakana. Na wakati mwingine unaweza ukawa umesimama, umeokoka vizuri, lakini shetani anakuletea vishawishi vya kukuangusha. Unaweza ukawa umepona kabisa, ukaokoka, ukawa mtakatifu kabisa, lakini adui anakuletea mitego. Tunaelewana vizuri? Sasa ukiwa na Kristo, yeye ndiye atakaye kusaidia kwamba huu mtego ukwepe namna hii. Sema amina. Yusufu si alikimbia uovu, eh? Aliona bora amwachie ile kanzu, yeye akapiga mbio. Manake huyu Yusufu alikuwa na Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia kimbia. Kristo huwa anazungumza. Sema amina. Haleluya. Yesu huwa anazungumza kwa sababu yeye ni mchungaji na sisi ni kondoo wa malisho yake. Huwa anatuongoza. Ndio maana anasema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Manake yeye ndiye anayetuwezesha kwa kila kitu. Sema amina. Katika Warumi anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kushinda pasipo kuwepo wa kukutia nguvu ambaye ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo leo tumekuwa na Wakristo wasanii, Wakristo waigizaji, dhambi imewashinda. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Watu wanatembea na vifungo vya dhambi. Na wakati mwingine mtu anakuwa hashtuki. Shetani anamwibia kabisa ufahamu wa kujielewa kwamba hivi Yesu akirudi leo naenda ama nabaki. Yaani hiyo akili inakuwa haipo ndani yao. Kujiuliza hilo swali inakuwa haipo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa aliokoka ana akili, anaelewa. Ndio maana kusema kesheni mkiomba, maana mjui siku wala saa atakapokuja Bwana wenu. Haleluya. Kukesha manake akili yako, moyo wako, ufahamu wako unakuwa unaelewa kwamba Kristo muda wote anakuja. Ndio maana ya kukesha. Sema amina. Yohana Mtakatifu 15:3 hadi 4. Biblia inasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. Anasema ninyi mmesha kuwa safi kwa sababu ya lile neno ulilohubiriwa, ulilolipokea, lililokufanya umwamini Kristo. Anasema umesha kuwa safi, umeshatakaswa. Lakini anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kushinda dhambi ni kukaa ndani ya Kristo. Ukikaa ndani ya Kristo Hata vishawishi vya namna gani vije juu yako, havitakuangusha. Tunaelewana vizuri? Ukikaa ndani ya Kristo, hata vishawishi vya namna gani, hata shetani akutege kwa namna gani, hautaanguka. Haleluya! Hautarudi nyuma, hautaanguka uovuni, kwa sababu umekaa ndani ya Kristo. Ukiwa nje ya Kristo, shetani akikutega kidogo tu unaanguka. Sema amina. Akikupuliza kidogo tu unaanguka, kwa sababu haujakaa ndani ya Kristo. Tunaelewana vizuri? Kanisa, sisi ni masihi wa Kristo. Sema amina. Kanisa ni wapakwa mafuta wa Kristo, ni watu waliokoka, ni watu waliopona. Hao ndo wanaitwa kanisa. Sema amina. Ndio maana nikawa najiuliza, Yesu alihubiri miaka 3 na nusu, lakini aliacha watu 120, aliliacha hilo ndo kanisa. Lakini ukisoma maandiko yanasema alikuwa anakusanya watu 5,000. Haleluya! Bila kuhesabu watoto na wanawake. Wale wote 5,000 walikuwa wanaenda pale wanalisikiliza neno la Mungu, walikuwa wanahudhuria, wanamfuata Kristo kila mahali alikokuwa anaenda. Lakini aliacha watu wangapi? 120. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Maanake hao 120 ndio waliokuwa wamepona. Sema amina. Ndio waliokuwa wamepona kabisa, ndio waliokuwa wamezaliwa kwa mara ya pili. Sasa fikiria, Kristo kwa siku walikuwa wanaokoka watu wangapi? Maanake ni wachache sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni Yesu mwenyewe alikuwa anahubiri, huyo huyo ambaye ndo asili ya wokovu, asili ya ukombozi, ndiye aliyekuwa anahubiri mwenyewe kwa kinywa chake, na watu walikuwa hawamtaki. Haleluya! Kwa hiyo na sisi tusipoamua kusimama na kubadilika, ndio maana katika ufalme wa Mungu sisi njia yetu ni nyembamba, maanake ni watu wachache wanaoiona hiyo njia. Sema amina. Ni watu wachache sana walioshinda dhambi. Mbinguni tunaenda kwa kushinda uovu. Amen. Sio kwa kufunga sana, sio kwa kukesha sana, sio kwa kufanya nini sana. Ikiwa unafunga sana, unakesha sana, unafanya nini sana, lakini bado ni mwovu, mbingu hutaiona. Haleluya, haleluya kanisa, mbingu sahau, kwa sababu hata Yesu alisema atamtuma Roho. Huyo Roho atatuhakikishia kwa habari ya dhambi na habari ya hukumu. Sema amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndiye anaye pia kusaidia kushinda uovu. Andika hiyo, ni pointi ya pili, kumpokea Roho Mtakatifu. Rumi 8:9 hadi 10. Rumi 8:9 hadi 10. Kumpokea Roho Mtakatifu, hiyo ni njia ya pili ya kushinda uovu. Rumi 8 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Hebu sema, Kristo akiwa ndani yangu. Sema tena, Kristo akiwa ndani yangu, mwili wangu umekufa kwa sababu ya dhambi. Anasema bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Haleluya, haleluya. Umeona hapo? Lakini Roho wa Mungu akiwa anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati nini? Mwili, Bali mwaifuata Roho, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa. Haleluya! Mwili wenu umekufa. Kwa hiyo Roho wa Mungu akiwa ndani yako, manake sio wewe unayeishi. Sema amina. Jina la Bwana bariki sana. Maana ya kufa manake ni kwamba sio sisi tunaoishi katika dunia, bali ni Kristo anaishi ndani yetu. Sema amina. Ndio maana ya kumwachilia Roho wake akae ndani yetu. Yule Roho anamwakilisha Kristo. Tunaelewana vizuri? Ndio maana Kristo alisema nitawaletea msaidizi, na huyo msaidizi hata nena yaliyo yake mwenyewe. Umesoma hilo andiko? Anasema nitawaletea msaidizi, huyo msaidizi atanena yote atakayoyasikia kwangu. Ndivyo Kristo alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokaa na Roho wa Mungu ni sana kwamba tunakaa na Kristo mwenyewe. Ndio maana anasema sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo anaishi ndani yetu. Haleluya. Kristo akiwa anaishi ndani yako, dhambi itakushindia wapi? Haleluya. Mungu atusaidie sana. Muulize jirani yako, Kristo anaishi ndani yako? Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anapokaa ndani yako anakufundisha mambo mengi. Haleluya. Pengine hata ambayo hata mchungaji hajawahi kukufundisha au askofu hajawahi kukufundisha. Ukiwa na Roho wa Mungu anakufundisha mambo mengi. Tunaelewana vizuri? Na wakati mwingine watu wanahubiriwa hawabadiliki kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na yenyewe ni njia ya kushinda uovu, kujifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema neno la Mungu ni kioo. Amen. Kioo maana yake ni kinakukosoa. Tunaelewana vizuri? Kazi ya kioo ni kufanyaje? Kukukosoa mahali ambapo hujakaa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani yako kwa wingi, ukiwa unajifunza neno la Mungu, pia itakusaidia kushinda uovu. Usipokuwa na neno, usipojaa neno la Mungu ndani, utasikiliza maelekezo ya shetani. Tunaelewana vizuri? Neno la Mungu ndio dira, ndiyo inayotuonyesha njia sahihi ya kuifuata, ndio inayotupeleka mahali sahihi, ndio inayotuelekeza njia ya kuiendea. Lakini pia neno la Mungu ndiyo kioo cha kutuonyesha wapi hatujakaa sawa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya kanisa. Tunamsoma Kristo kwamba alimshinda shetani kwa nini? Kwa neno. Shetani alitaka muangushe Yesu katika uovu. Haleluya. Alitaka, yani shetani akawa anatoa maelekezo ya kwake tofauti na maelekezo ya Mungu. Yesu akakosa amani, akasema hapana, hii sauti sio ya Mungu. Ikabidi akemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi ashinde kwa neno la Mungu lilikuwa ndani yake. Kwa hiyo na sisi ili tushinde dhambi, lazima neno la Mungu lijae ndani yetu. Zaburi ya 119 na mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11, Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani ya moyo wako ndilo litakalo kusaidia kushinda dhambi. Ukimwona mtu anaanguka anguka ovyo ovyo, mfuatilie katika haya mambo matatu, utakuta kuna mmoja hayuko sawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwangalie mtu yoyote, ukiona anaanguka ovyo, ujue kabisa Kristo ndani yake hayupo, Roho wa Kristo hayupo, na neno la Mungu hana ndani yake. Kwa Kwa hiyo neno linatuonya kwa habari ya dhambi, linatuelekeza kwamba hiki hapana, hiki ni sawa, hiki hapana, hiki ni sawa. Neno ndiyo sheria. Sema amina. Hata serikali imeandaa nini? Sheria. Amen. Kosa haliwezi kuwa kosa pasipokuwepo nini? Sheria. Tunaelewana vizuri? Ili ujulikane una kosa lazima kuwe na sheria inayokubana. Tunaelewana vizuri? Ndio maana hata ukifungwa ukienda jela ama ukienda ukiwekwa central kule, wanauliza kosa lako na wanaenda kwenye vifungu vya sheria. Tunaelewana vizuri? Hawakufungi pasipo sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndo sheria yetu. Neno la Kristo ndo sheria yetu. Hata Mungu siku ya mwisho atatuhukumu kwa nini? Kwa neno. Sema amina. Ili neno, hii Biblia ndio itakayotuhukumu. Tunaelewana vizuri? Ndio maana maandiko yanasema atakayeongeza neno lolote humu kwenye Biblia, na yeye ataongezewa nini? Ataongezewa adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni sheria ambayo imekamilika, haihitaji kuchakachuliwa wala kuongeza. Kwa hiyo Daudi anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu ukiliweka ndani yako, manake linakufanya usimtende Mungu dhambi. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ikiwa roho ya uzinzi inataka ikukamate, neno la Mungu liko ndani yako, litakwambia azinie na mwanamke hana akili. Hivi ukisikia hiyo sauti utazini? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye mistari anasema azinie na mwanamke hana nini? Hana akili. Kwa maana neno kukaa ndani na Roho wa Mungu kukaa ndani, maana yake ukitaka kufanya uovu wowote, lile neno Roho wa Mungu atakukumbusha. Sema amina. Kwamba azini na mwanamke hana akili. Tuseme kumbe anazini hana akili, unaachana nayo. Bwana asifiwe sana. Sitayo na kumeshinda. Haleluya. Ndio maana kupewa Roho atuongoze na neno la Mungu likae ndani yetu, maana yake linakuwa linakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipojaa neno la Mungu, ndio maana unatakiwa usome Biblia, maneno ya Mungu yajae ndani yako. Haleluya. Ili hata adui akikujilia, Roho wa Mungu anapakua lile neno lililoko ndani yako, analitumia kuwa silaha ya kukushindia uovu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema sisi ni silaha za Mungu za vita. Roho wa Mungu maana yake anatutumia sisi, Mungu anatutumia sisi. Haleluya kanisa. Kwa utajikuta tu kwa kinywa chako unatamka imeandikwa 1 2 3, tayari umeshinda. Lakini usipojaa neno la Mungu utasikiliza maelekezo ya shetani na utayatii. Tunaelewana vizuri? Utaambiwa nenda kaibe, utaenda kuiba. Neno la Mungu alipo ndani yako linalokataza kuiba, halimu, hujalisoma. Kwa adui ataleta maneno yake. Tunaelewana vizuri? Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa tukijaa neno la Mungu tutasaidika kushinda nini? Uovu. Amina. Na mtihani mkubwa ulio nao ni mwili wako. Huo mwili wako ndio unaotenda dhambi. Mwili wako haujakufa. Mwili wako haujafa, bado uko hai. Sasa roho iko hai na mwili uko hai, lazima pawe na vita. Sema amina. Lakini mwili ukiwa umekufa, roho yako inakuwa na ushindi. Tunaona vizuri? Roho yako itatenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hautaogopa kitu chochote kwa sababu mwili wako umekufa. Hauyahesabu maisha ya sasa kuwa ni kitu, bali unaangalia maisha yajayo kwamba hayo ndo yanayofaa, ndo ya thamani kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hizo njia tatu nimekufundisha zitakusaidia kushinda uovu. Kama unaona na wewe na Kristo mmeshafarakana, dawa ni kurudi. Haleluya. Kumrudia Kristo, uanze upya maisha mapya ndani yake. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Haleluya. Kwa ukimrudia Kristo utajengwa, bali ukimkataa utaharibiwa. Tunaelewana vizuri? Kwa Kristo anataka urudi ukae kwenye mstari, uwe umeokoka kweli kweli. Sema amina. Sio mtu ambaye unakuwa unasindikiza watu wengine. Inaumiza sana, mnaenda na mtu kwenye imani muda mrefu, mwisho siku nasikia kaanguka tena kwa dhambi ya uzinzi, dhambi mbaya, dhambi ya aibu kabisa.
Inaumiza kwanza, hata huduma, yani hata kanisa linatikisika, linaumia. Bwana asifiwe sana. Tunaumia kabisa, inakuwa ipendezi. Kwa nini usiamue? Kwa sababu dhambi ni mimba, ni kama mtu anayekuwa na mimba. Sema amina. Dhambi huwa inaanza kidogo kidogo, tunaelewana vizuri? Haiji tu moja kwa moja, inaanza kidogo kidogo. Yaani wewe usipoishtukia mapema, itakuja ikudhalilishe, itakuja ikuondoe kabisa hata mbali na shirika la watoto wa Mungu. Haleluya. Dhambi inaanza kidogo kidogo, lazima ushtuke. Ukiwa na Mungu lazima ushtuke. Tunaenda vizuri? Hata wezi wale majambazi unaenda kuvunja benki, si kuiba wapi, wanaanziaga kuiba mia mia. Sema amina. Anaanza mia mia, anadokoa 50, anadokoa kile, anadokoa kile, anaenda kwenye kuku, anaenda kwenye nini, mwisho wa siku anaenda viwango hata viwango. Dhambi huwa inakuwa, sema amina, huwa inaongezeka, inaongezeka, mwisho wa siku inakuwa ikikomaa inazaa madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tusitembee katika uovu. Ukiwa unaona kuna kadhambi kana kunyemelea, ingia kwenye maombi, hata kwa kufunga tatu kavu, hata kwa kufunga siku ngapi, Mungu atakusaidia. Sema amina. Utaepukana na hiyo roho. Mungu atusaidie sana. Muda wangu umeisha, naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.